Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, katika darsa lililopita tuliangalia juu ya suala la aqiqa, yani suala la kuchinjiwa mtoto mbuzi au mbuzi wawili baada ya kuwa amezaliwa. Tukaangalia asili yake na sheria hii inasemaje. Leo biidhnillahi tutaangalia albuyuu au albay', masuala ya biashara. Katika mlango huu tutaangalia biashara ni nini au somo hili, masharti yake ni yapi, nguzo za biashara ni zipi, ni zipi aina au mitindo ya biashara isiyokubaliwa kisheria au kubalika kisheria. Tutaangalia masuala ya rehani, masuala ya mikopo na masuala ya waranti, yani guarantee. Leo tutaanza kuangalia mlango wa mwanzo kabisa wa kuitazama biashara yenyewe au neno biashara katika mtazamo wa Uislamu linatazamwaje? Katika Uislamu inaitwa bai' katika Kiarabu, bai' biashara. Bai' maana yake al-akhdhu wal-i'ta au akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in, ni kitendo cha kuchukua kitu na kutoa kitu. Hiyo ni biashara, bai'. Na neno bai' katika Kiarabu lina maana mbili, kuuza au kununua, yote ni bai'. Ashiraa pia ina maana mbili, kuuza au kununua, vyote ni ashiraa. Na ndimo humu Waswahili walichukua maneno yao pia ya Kiswahili kupitia maneno haya mawili, bai'i, ashiraa, kukazalikana neno linaitwa biashara. Maana yake bai'i wa shiraa, kuuza na kununua. Ama katika sheria neno albai' huwa mubadalatu au ni mubadalatu malu bimalin au manfaa mubaha ala ta'bidi. Katika sheria ni kubadilishana mali kwa mali au mali kwa thamani au mali kwa manfaa. Mali kwa mali ni biashara hasa ile ya kizamani, barter trade. Unampa mpunga anakupa mahindi, unampa ngozi ya mnyama fulani anakupa debe la mahindi. Hii ni kubadilishana mali kwa mali. Au thamani, badilishana debe la mpunga kwa pesa. Pesa hii ndio thamani. Tunasema debe hili la mpunga la thamani ya shilingi ngapi? Thamani ya kiasi kadhaa. Thamani ya rupia ngapi? Rupia kadhaa. Sijui kwacha ngapi? Kwacha kadhaa. Na aina zingine za nini, za pesa, Faranga ngapi, dola ngapi, euro ngapi, riali ngapi. Hapo ni kubadilishana mali kwa thamani, kwa maana hizo tulizotaja hizo pesa, au kubadilishana mali kwa manufaa. Kuna kipindi biashara ni manufaa. Unapokuwa umekodi, umepanga katika nyumba, ulichonunua katika nyumba sio nyumba yenyewe, ni manufaa yanayopatikana na nyumba, ambayo nini? Sehemu ya kuishi. Kwa unanufaika na kuishi katika ile nyumba, ndio manufaa maana yake. Umekodi gari bana, ikupeleke shambani ukavune, maana yake hujanunua gari, umenunua manufaa ya gari. Kwa yote ni katika sehemu za nini? Ni biashara pia hizo. Ama hukumu yake katika sheria, hukumu ya biashara ni nini? Ni wajibu, ni sunna, ni khiari kwa maana haramu, ni halali au ni makruh? Jawabu ni kwamba albai'u, biashara, jaizun, ni jambo la ujuzu kisheria, linalokubalika ni kisheria, lakini jambo la halali. Allah anasema wa ahalla Allahu, na amehalalisha Allah albai'a, biashara. Ni ushahidi kwamba biashara imehalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walima rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na pia kwa mujibu wa mapokezi ya mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake Umar ibn Khattab, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema, idha tabayaa arrajulani, watapofanya biashara watu wawili, watapouziana watu wawili, fakullu wahidin minhuma, kila mmoja kati ya hao wawili anauza na nunua, bil khiyari, wana khiyari katika biashara yao ile, asilazimishwe mtu baina yao, asilazimishwe muuzaji wala mnunuzi kununua bidhaa. Ma lam yatafarraqa, khiyari hii itadumu wakati wao bado wako pamoja. Wakana jamia, wakiwa pamoja hawaja, kila mmoja hajachukua njia yake, na wakawa wote kwa sehemu moja. Sehemu tazama sisi ni hii kauli ya Mtume kwamba mauzo kati ya watu wawili ni kwa khiari ya watu hao wawili. Manake pia hadithi hii inaonyesha kwamba jambo la biashara ni katika mambo ambayo yanasihi, yanajuzu, yanakubalika kisheria, ni masuala ya halali. Wa ajma'a almuslimuna ala jawazi albay' fil jumla, na wanazuoni na Waislamu wamekubaliana kwamba biashara ni jambo linajuzu na la halali kisheria kwa ujumla wake bila kuacha nukta yoyote. Lakini pia ufafanuzi mwingine, wa hajatu nnas da'iyatun ila wujudihi, na mahitaji ya watu yanapelekea au yanahitaji au yanalazimika au yanalazimisha uwepo wa jambo la biashara, mahitaji ya watu. Lianna al-insan, kwa sababu mwanadamu, yahtaju ila ma fi yadi ghairihi, huwa anahitaji katika vitu ambavyo vipo katika mkono wa mwenzake. Yeye anamiliki pesa, huyu anamiliki bidhaa, huyu anamiliki bidhaa, huyu anamiliki pesa, huyu ana shamba, huyu ana nyumba. Unakuta tunahitajiana sisi kwa sisi. Kwa mahitaji haya ikawa basi hakuna namna, lazima kuwe na njia ya kubadilishana mahitaji na kunufaishana sisi kwa sisi. Wataallaqu bihi almaslaha, na kwa sababu pia kuna maslahi katika biashara, huyu kuna vitu hana, mwingine anavyo. Wala wasilatun lahu ila alwusuli ilayhi wa tahsilihi bitariqin sahih, wala hakuna njia ya kumiliki mali ya mwenzako au pesa ya mwenzako au kitu cha mwenzako Zaidi ya njia ambayo ni sahihi, ambayo ni njia ya biashara. Maana yake ima utampora na kumuibia, hiyo njia itakuwa umemiliki mali ya mwenzako, lakini katika njia isiyokuwa sahihi. Faqtadat alhikma jawazihi, hivyo basi hikma na busara ikatumika kwamba jambo la biashara liwe katika mambo yanajuzu na ni halali kisheria. Wa mashru'iyatihi, pia busara zikaonesha kwamba jambo hili liwekwe kisheria pia, lisi watu wanauziana uziana tu, kwa sababu wanaweza kudhulumiana pia katika mauziano yenyewe. Lilwusuli ila algharadhi almatlub, ili kufikia lengo lilokusudiwa la mtu kupata kile ambacho anacho mwenzake na yeye hana kitu hicho. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya biashara, na hukumu yake ni jambo la halali la juzu kisheria kufanywa baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Jambo lingine, arkanul bay', lakini kuna nguzo lazima zizingatiwe wakati, zifahamike wakati wa biashara yenyewe. Nguzo kama ilivyo kuna nguzo za Uislamu lazima ziwepo Uislamu ukamilike. Kuna nguzo za swala lazima zikamilike, swala ikamilike. Kuna nguzo za saumu na kadhalika, za hija pia. Hata katika biashara kuna nguzo zake. Wa arkanuhu thalatha, lakini nguzo zake zenyewe ziko tatu tu: aqid, maqudu alaihi wa sighatun. Kwanza ni aqid, muuzaji na mnunuzi wawepo katika hiyo biashara, nguzo ya kwanza. Pili, almaqudu alaihi, kinachouzwa kiwepo, sio mnauziana tu. Muuzaji hana shamba bana, kuuzia shamba langu ekari moja kwa shilingi 500,000, shamba lenyewe nitalinunua inshallah mwakani au kesho. Hana sasa kile kitu anakuuziaje? Kwa lazima kuwepo muuzaji na mnunuzi na kinachouzwa. Kisha swigha, jinsi ya uuzianaji. Kuna kuuziana kwa kauli, nimekuuzia nimenunua, au kwa maandishi, nimemuuzia fulani siku fulani na nini na nini, na yeye amenunua. Pale mnunuzi anaweka. Sheikh mwenyekiti anafahamu mambo hayo, kila siku ndio mnakuwa nayo sana hayo. Au iwe angalau katika ada na desturi. Ada na desturi, ukienda pale dukani unataka sukari, unampa mtu shilingi 3000, 2600 ya sukari, anakupa sukari. Ile ni mauziano, ile jinsi hiyo ndio jinsi inayozungumzwa hapo, ambayo inaendana na ada na desturi zetu za kila siku. Naam. Katika hili la bidhaa liko wazi kwamba lazima bidhaa inayouzwa iwepo, wa huwa almabi', nayo ni kile kinachouzwa, asila, bidhaa. Na swigha, jinsi ya kuuziana, alijabu walqabul, ni kujibu na kukubali. Nimekuuzia, nimenunua, kama vile kwenye ndoa, nimekuozesha, nimemuoa, na hapa nimekuuzia, nimenunua. Alijab, ijab allafdhu sadir min bai', ni tamko linalotoka yule muuzaji, nimekuuzia. Ka ayakula bi'tu, nimekuuzia. Walqabul allafdhu sadir min mushtari, ni tamko kutoka kwa nani? Kwa mnunuzi. Ka ayakula ishtaraitu, kusema nimenunua. Na hapo pia kama nilivyosema mwanzo, inaweza kuwa ni desturi mnapeana mkama sheria ile inajulikana, au mali ambazo zinahitaji mambo hayo, ndio sasa inaandikishwa, nimemuuzia fulani bin fulani kiwanja chenye ukubwa wa misi hatua ngapi kwa ngapi, amepakana na huyu na huyu, anaweka saini chini pale, saini ya nani? Ya mnunuzi. Hapa ndiyo ijab wal qabul, kwa sababu kuna ridhaa kutoka kwa muuzaji na ridhaa kutoka nani? Kwa mnunuzi. Tumeelewana? Wa amma sigha alfi'liya fahiya almu'tah. Jinsi nyingine ya kuuziana ya kimatendo ile kupeana.
Nimempa shilingi 1000 kanipa mswaki. Ni swigha hiyo. Wewe mbadilishana vile vitu. Wewe kakupa katoa pesa, wewe kachukua bidhaa. Wa hiya al-akhdhu wal-i'ta'u, nao ni kuchukua na kutoa. Umetoa pesa ukachukua nini? Ile bidhaa. Kan yadfa al-mushtari thamanu sil'a, ni kama vile mnunuzi kuchukua thamani ya bidhaa ila al-bai'i, kutoka akampa yule nani? Muuzaji. Fayutihi iyaha, huyu mnunuzi anampa thamani ya pesa yule muuzaji, na yule muuzaji anatoa bidhaa ambayo ameiuza, biduni qaulin, basi na qauli. Kwa hiyo ni katika swigha jinsi ya nini ya mauziano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo inaweza kuwa mauziano kupeana, mauziano kutamka nimekuuzia, nimenunua, mauziano kuandikishiana, pia hilo linawezekana. Ishhad almabi', jambo lingine kushuhudia. Lazima pashuhudiwe mashahidi wa biashara. Katika biashara kuna mashahidi. Al-ishhadu ala al-mabi' mustahabun wa laysa biwajib, liqawlihi ta'ala wa ashhidu idha tabayatum. Ishhad, kuweka mashahidi wakati wa biashara ni jambo mustahab, linapendeza, si lazima, sio wajibu, isipokuwa kuna wajib katika baadhi ya maeneo. Kwa kauli ya Allah, wa ashhidu, wekeni mashahidi, idha tabayatum, mnapouziana. Sura ya pili aya 282 Suratul Baqara, wa ashhidu idha tabayatum. Amri hii ilikuja kwamba lazima watu waweke mashahidi wakati wa mauziano. Kwa hiyo ikaonesha ugumu kidogo katika biashara. Yaani uenda kununua pipi pale utafute na mashahidi. Bwana, tumeshuhudia bwana kauziwa pipi. Anasema fal amru fa amru Allah ta'ala fil ishhadi inda al-bai'i, ama amri ya Allah ya kuweka mashahidi wakati wa biashara, anna hadha al-amru listihbabi, hii ni amri yapendeza kufanya hivyo, lakini kuna mazingira lazima kuwepo mashahidi. Mauziana nyumba, mauziana ardhi, gari, vitu vikubwa vya thamani, lazima kuna nini? Mashahidi. Kwa kauli hii itafanya kazi pale ambapo kuna mahitaji ya kufanya hivyo, na ndio mradi wa kauli inayokuja mbele hapa, fa in amina ba'dhukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatah. Sura Baqara hiyo hiyo aya inayofuatia tu, aya 283 anasema fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiwa kati yenu ninyi kwa ninyi mkawa mnaaminiana, hapo hakuna shida. Falyuaddi alladhi tumina amanahu, basi yule ambaye ameaminiwa atekeleze amana. Sio umemuuzia mtu shamba, hamjaandikishiana, hakuna mashahidi, kesho namgeuka sikukuuzia. Manake hapo umekhini amana, haujatekeleza amana. Fa in amina ba'dhukum, ikiwa hakuna amani kati yenu sasa, yani hapa hakuna amani, moyo wangu mimi mnunuzi hautotulia, hapo sasa naingia ile hukumu ya kwanza, fa ashhidu, wekeni mashahidi, idha tabayatum, mnapouziana. Na masuala ya kuaminiana na kutoaminiana ndiyo ambayo ileta hata ile sheria ya rehani. In kuntum ala safarin walam tajidu katiban farihana maqbuda, ikiwa mko safarini katika biashara ukamuuzia mtu bidhaa ila ajal, labda kwa mkopo, ili mtu ukawa hauna amani sasa, yani bana nimemuuzia lakini sidhani kama atanilipa huyu, farihana, basi wekwe rehani kitu makbudha, kichokabidhiwa, kabidhiwa bana rehani bana, mimi tarejesha hii Hii mali nitalipa hii bidhaa baada ya muda fulani, naweka rehani kitu fulani. Kwa hiyo yote ukiangalia haya yote nafundisha watu lazima wawe na amani katika biashara zao, na mtu asidhulumiwe wala asimdhulumu mwingine. Fadalla anna al-amra, ikajulisha amri ya mwanzo ya mashahidi, innama huwa amru irshadin, kwamba amri hii ni ya kuongoza tu, kuongoza watu walete mashahidi katika biashara zao, na sio amru lilwujubi, na sio amri ambayo ya kufanya hiyo jambo nini la wajibu. Kwa hiyo tumuongoza tufanye mashahidi, tuweke mashahidi katika biashara zetu, lakini hatujalazimishwa kufanya hivyo. Ukiona kuna uhitaji kufanya hivyo, weka mashahidi. Hakuna uhitaji, hamna haja ya kuweka mashahidi. Na wakati mwingine naam,
Inatoa maelekezo, ndio irshad.
Irshad, elekeza, naam. Na wakati mwingine inakuwa hata muuzaji wakati mwingine anakuwa na mashaka mwenyewe, nauza shamba langu hili, lakini huenda nikageuka nikadondoka hapa, watoto wangu ndugu zangu wakafanya nini, akamnyang'anya nilomuuzia huyu. Tuweke mashahidi, tuandikishiane. Kwa hiyo al-amru irshad ni maelekezo. Shukran Sheikh. Litawthiqi wal maslaha, lakini hii irshadi, amri hii ya maelekezo, litawthiqi, ili kuweka mithaq, mkataba na atawthiq, yani ya kuweka amani katika nafsi yako, wal maslaha na nini na maslahi. Kwa hiyo al-amru hapa ni watu, ili mtu awe na thiqa litawthiq, awe na thiqa kwamba kweli hii mali niliyoinunua, awe na uhakika, awe na yakini kwamba hii kweli imekabidhiwa ni ya kwangu, kwa sababu tumeandikishiana na mashahidi walikuwepo. Tawthiq. Wal maslaha, na maslahi pia inalinda maslahi ya mnunuzi na wakati mwingine hata ya muuzaji. Wa an Ammara ibn Khuzaima, imesimuliwa na sahaba Ammara ibn Khuzaima, anna ammahu radhiyallahu anhu haddathahu, kwamba ami yake baba yake mdogo radhi Allah juu yake alimsimulia hivi, wa huwa min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na huyu ni katika masahaba au sahaba, katika masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ami wa huyu Ammara, annahu alayhi salatu wassalam ibtaa farsan min arabiyu, kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alinunua farasi kutoka kwa mmoja katika mabedui, na mtume baada ya kumnunua akawa amemchukua ile farasi, na lakini farasi yule ikawa bado haijulikani, mtume kaazimwa au imekuwaje? Wakaenda baadhi ya maswahaba, watafiqa rijalu ya'tariduna lil'arabiyu fayasamunahu bilfaras, wakawa baadhi ya watu wanakwenda kwa yule bedui, wanamkimbilia mara kwa mara wampate yule farasi ili wanunue. Yasumunahu, manake yatlubun, wakitaka wafanye nini? Wamnunue yule farasi. Wahamma wahum la yash'uruna anna an-nabiyya ibta'ahu, wakiwa hawafahamu wala hawatambui kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tayari ashamnunua yule farasi. Umeelewana eh? Wajhu dalala, dalili ya maneno haya ni kwamba Mtume alinunua bila kuweka mashahidi wala hawakuandikishiana, kwa sababu laiti angenunua na mashahidi wapo, wale wangejua kama huyu farasi shanunuliwa siku nyingi. Kwa hiyo ni maelezo yanazungumzwa kwamba pia haya yanaonyesha wazi kwamba yawezekana ukanunua kitu bila kuwa na mashahidi, na Mtume alifanya hivyo, na mfano huyo farasi alinunua bila kuwa mashahidi. Wajhu dalala anna an-nabiy ishtara farasan min arabi wa lam yakun bainahuma bayina, na ushahidi ni kwamba Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alinunua farasi kutoka kwa yule bedui na hakukuwa baina yao bayina, ushahidi. Walau kanat wajibatun fil bai'i lam yashtari an-nabi sallallahu alayhi wasallam illa ba'da al-ishhadi, laiti ingekuwa ni wajib kuwa na mashahidi wakati wa biashara, basi Mtume asingenunua yule farasi mpaka kuweko nini na ushahidi, illa ba'da al-ishhadi. Wa kana as-sahaba radiyallahu anhum yatabayauna fi asrihi sallallahu alayhi wasallam fi al-aswaqi wa lam yunqal anhu sallallahu alayhi wasallam annahu amarahum bil ishhadi wala nuqila anhum fi'luhu. Na pia masahaba radhi Allah juu yake nao pia walikuwa yatabayauna fi asrihi, walikuwa wakiuziana katika zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fil aswaqi, masokoni huko na sehemu nyinginezo. Walam yunqalu anhu, na haikunukuliwa kwa mtume kwamba aliwaamuru bil ishhadi, kwamba lazima wawe na mashahidi wakati wa biashara. Lakini pia hata wao hawakusikika wakifanya hilo kwamba kila biashara wanafanya mashahidi, la. Ikaonesha wazi kwamba swala la ushahidi sio swala lazima katika masuala ya biashara. Walianna shiraa wal bay' min umuri allati takthur baina an-nas fi al-aswaqi fi hayatihim al-yawmiyya, kwa sababu swala biashara, kuuza na kununua, ni katika mambo ambayo yanakithiri mno kwa baina ya watu masokoni, fi hayatihim, katika maisha yao, alyawmiyya, ya kila siku. Falau ashhadu ala kulli shay'in, laiti ungeweka kwamba kile unachonunua na kuuza weke mashahidi, la adda ila haraj wal mashaqqa, ingeleta juu ya haraj, shida, matatizo, tabu, wal mashaqqa, na shida. Ilikuwa kuna uzito, shida. Al mashaqqa mara nyingi ni shida, uzito. Lakin in kana almaqudu alayhi min as-sifati al-kabira almuajjala thaman, lakini ikiwa vitu ambavyo vinafanyiwa biashara, vinauzwa na kununuliwa, ni vitu vyenye sifa kubwa, vina pia vina thamani kubwa, mimma yahtaju ilaihi wa tawthiq, vitu ambavyo vinahitaji kuwa na ushahidi na uthibitisho. Fayambaghi kitabatu dhalik, inatakiwa kuandikwe mauziano ya aina hiyo. Kitu ni kikubwa, kina thamani kubwa. Wa ishhad alaihi, na kuweka mashahidi katika biashara hiyo. Kwa hiyo yurai almasalih wadhurufu liljamii alafradi, lijamii alafradi. Pia dini ya Kiislamu yurai almasalih, inachunga maslahi, wadhurufu, na majambo yanayojitokeza, lijamii afradihi, kwa watu wote. Wa min dhalika, kwa ajili hiyo, anna almuslim, wa muislam, idha ishtara sil'a, atakaponunua bidhaa, au baaha, akauza hiyo bidhaa, lisababi ma, kwa sababu fulani, thumma nadima ala dhalika, kisha akajuta juu ya hilo, manake si sawa. Umenunua bidhaa wewe kwa ajili kunufaishe utumie, lakini ukajuta. Sasa hiyo milango inafungwa na Uislamu. Faqad abaha lahu shar'u alkhiyaru, Uislamu sheria ikaweka khiyari, hata yufakira fi amrihi, mpaka mtu apate muda wa kufikiria jambo lile, ima auze ama anunue. Wayandhuru fi maslahatihi, na angalie maslahi yake, akinunua atanufaika na au huyu akiuza atanufaika au la. Fayuqaddimu ala albay'i au at-taraju anhu, basi atanguliza kununua ile biashara au atarejea nyuma na mimi sinunui tena. Ala ma raa, ala ma yarahu munasiban lahu, kwa mujibu atakavyoona yeye ninasibiana na hali ya bidhaa au na hali yake mwenyewe. Aqsamul khiyar, kuna vigawanyo vya khiyar. Hii ni taarifa khiyari ni nini? Imewekwa ili kuwafanya watu wawe huru katika biashara zao, mtu asijute aliyouza wala alionunua. Hiyo kuwe kuna kipengele au upenyo wa mtu kuwa na khiari. Mko mnafanya mnabegani, si mnabegani, si mnaita nini Kiswahili?
Ile kugaraliza ile katika mazungumzo ya biashara mpo negotiation, mko katika mazungumzo ya biashara yale, kuwe kuna khiari, siyekuwa basi lazima uchukue tu, kama tutavyoona baadhi ya bai'a ambayo ni muharram. Kuna bidhaa, kuna biashara zingine unaambiwa ayya thawbin lamastahu fahuwa laka bikadha, nguo utakayogusa hapa katika nguo hizi basi ni ya kwako kwa thamani fulani. Yaani ukigusa tu. Mfano watu wale wa mnada wale, wakati mwingine wanafanya vitu kama hivyo. Ataambia bana, hii 5,000, yeye ukienda duka fulani pale hii inauzwa shilingi 15,000 hii. Hii 5,000, 6,000. Sasa unaweza kuwa ile suruali ina kasoro, ina tobo, lakini anavyoionesha onesha pale anaficha ficha au anapashika pale kwenye kasoro. Lakini ukinyosha mkono hapa 5,000, hapo karushiwa tu, ukichukua ile mara nyingi hautaki kurudisha, unataka utoe hela. Kuna watu wenyewe wanakusanya hela, bana, chukua pesa kwa brother pale, chukua pesa kwa shekhe pale, chukua pesa kwa mama pale. Hakuna kurudisha. Sasa unaweza ukachukua bidhaa umeshaambiwa bana ni nzuri, bei rahisi, unafika pale kumbe imetoboka. Sasa pale ndio inaitwa khiari. Sasa Uislamu kuweka kinukta a, kwa kuna khiari. Kuna khiari kwanza, khiari almajlis ni khiari ya majlisi, kikao, kile kikao ambacho panafanyika biashara katika eneo hilo, lazima kuwe kuna khiari katika eneo hilo. Wa huwa almakanu alladhi yajri fihi at-tabayu, napo ni sehemu ambayo panajiri au panaendelea swala zima la nini, la biashara. Fayakunu likulli wahidi min aqidaini alkhiyaru ma dama fi majlisi alaqdi wa lam yatafarraqa minhu, inakuwa kuna khiari kila mmoja katika hawa wawili mutaaqidaini, yani muuzaji, aqidaini, muuzaji na mnunuzi wanakuwa ni khiari endapo au madamu wao bado wapo katika kile kikao cha mauziano, hajaondoka. Lihadithi Umar radhiyallahu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya mtoto wa Umar, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake. Qala, anasema Mtume anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, mauziano wafanyabiashara wawili wako katika khiari endapo bado hawajafarikiana, yani kila mmoja aenda katika upande wake, mko bado katika kikao kile cha mazungumzo ya biashara, mna khiari. Ima anayeuza anaweza kabadilisha, bana, mimi kwa pesa hiyo bana sipati faida bana, kwa hiyo mimi siuzi. Au mnunuzi bana, kwa gharama hiyo na bidhaa hii mbovu sinunui bana. Kwa hiyo katika kikao kile inaitwa khiyarul majlis, khiyari ya kikao, hiari ya kikao. Jambo lingine, khiyaru shart. Hii ni sharti sasa, khiyari, hiari ya sharti. Wa huwa an yashtarita almutaaqidani au ahaduhuma alkhiyaru ila muddatin ma'luma liimdai alaqdi au fasqihi fa idha intahat almudda almuhaddada bainahuma min albidaya alaqdu wa lam yafsikh sara lazima. Na hii ni ile ambayo khiari hii ya sharti ni kuwekeana masharti kwamba bidhaa hii bwana nakuuzia, ila nakupa muda, kama ni simu, pikipiki, sijui nini, nakupa muda kae nayo muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo bwana, ndani ya mwezi huu, ndani ya siku hizi 30 hizi, wewe utakuwa unaitazama tu. Kabla hazijaisha una uhuru wewe wa kwenda kurejesha ile bidhaa bwana, kwa kweli hichi kitu bwana hakifai, chukua kitu chako nirejeshe pesa yangu. Hiyo ni khiari ashart. Lakini ikipita muda, fa idha intaha almudda almuhaddada, ukipita muda mliokubaliana mlioweka, bainahuma, kati ninyi wawili, min bidayati alaqdi, wakati mnaanza kuweka lile nini jambo lenu la fungamano hili ili biashara yenu hii, walam yufsakh sara laziman, na wala biashara mtu mmoja wenu hakusema hakuahirisha katika biashara yake ile, na muda umepita, siku 30 zimeisha, swara laziman, tayari inakuwa hiyo ni lazima, bidhaa ni ya kwako shekhe, pesa ni za kwako kwa yule aliyouza, Na bidhaa ni ya kwake kwa yule aliyofanya nini, alionunua. Wa mithaluhu, na mfano wake, an yashtari rajulun, kununua mtu, min akhar, kwa mtu mwingine, sayara, gari. Wa yaqulu mushtari, na anasema yule mnunuzi, li khiyaru muddata shahrin kamil, mimi na khiyari ya muda wa mwezi mzima kamili au mwezi kamili. Fa in taraja an shirai khilalu shahri falahu dhalika, akirejea akiona bwana biashara aivunje ndani ya ule mwezi kabla ya kumalizika siku mwezi mzima, basi ana haki ya kufanya hivyo. Wa in lazimahu shira'u sayyara bimujarradihi intihai shahri, na pia kama ikimlazimu bwana wewe gari hili bwana ikiisha muda tu umenunua, pia itakuwa ni hivyo hivyo. Bwana tumekubaliana bwana, muda ukiisha mwezi, hiyo ni ya kwako, mimi sikubali kurejeshewa ile gari. Kwa hiyo hiyo ni khiyari al-shart. Jambo la tatu, khiyaru al-aib, khiyari ya aib, kasoro. Jambo la kwanza khiyari majlis, mnapokuwa katika kikao pale, kwa kuna khiyari baina yenu. La pili khiyari ya sharti, kwa sharti fulani. Na hii khiyaru sharti inakaribiana sana mambo ya guarantee na warranty. Unauziwa bidhaa, unaambiwa bwana, hii guarantee yake ni miezi mitatu. Ndani ya mwezi mitatu ile ikiwa imeona imeenda vibaya, sio ulivyotarajia, inarudishwa. Kurudisha pale, unaitazama ile bidhaa. Je, bidhaa hii imeharibika kwa yenyewe kwa jinsi ilivyo au imeharibiwa? Kama imeharibiwa na mikono yako hauwezi kulipwa wala upewe bidhaa nyingine. Lakini kama imeharibika yenyewe, mfano simu umenunua alafu ikazima tu ghafla, au mara ishiki network, mara sijui vitu gani sijui, hiyo ukirejesha ile simu anakupa simu nyingine, kama hawana kwa pesa yako. Inakaribia sana hii, lakini kwenye mlango maalum upo ambao unakaribiana na jambo hilo la warranty, la guarantee hilo. Khiyarul aib, khiyari hii ya kasoro, wa huwa alladhi yathbutu lilmushtari idha wajada aiban fi sil'a lam yukhbirhu bihi albai'. Na hii inakuja kuthibiti kwa mnunuzi anapokuta kasoro katika bidhaa, tena kasoro hii hakuambiwa na muuzaji, na kuuzia gari hii iko vizuri kabisa, injini safi, ina four wheel, rejeta sijui haichemshi sijui, wanajua mambo yao wenyewe. Akwambia ni hiyo sifa. Sasa kumbe kuna jambo, kumbe unaenda kule unakuta mambo sio yale uliyoambiwa, gearbox mara mbovu, na wewe ulichukua kwa gari nzima kabisa. Pia una khiari kurejesha. Sasa hapa ndo kuna mtihani, nani anakubali? Sasa labda sasa hapa itumike masuala yale ya mwanzo, ushahidi na kuandikishiana. Nakuuzia gari hii ikiwa na kasoro ambayo imesababishwa na yeye, basi mimi nitakurudishia. Au ya'lamu al-ba'i'a bihi, au ya'lamu al-ba'i'u bihi wa tanqusu bisababi hadha al-aibi qimatu as-sil'a. Au yule muuzaji anafahamu na akamjulisha yule mnunuzi, bwana ye, gari yangu hii ina kasoro fulani, kwa hiyo wewe sasa una khiari kukubali hivi hivi ilivyo gari hii, hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo kama unakubali kuchukua hivi, basi ni khiari yako. Au sasa kutokana ile kasoro yake ikapunguzwa sehemu ya thamani ya ile pesa. Kama bidhaa ilikuwa ni milioni 1, lakini kuna kifaa mle ni kibovu, huenda kina gharimu takriban 500,000 au 6 7. Hawana bana, kwa kuwa hii kina gharimu labda tuseme labda elfu nani, tuseme 70,000 au 90. Bana, kwa kuwa bidhaa hii ni milioni 1, kifaa hichi ni kibovu, gharama yake shilingi 90,000, nitakufanyia bana shilingi 910,000 badala ya milioni 1, au shilingi 900,000, hiyo 10,000 bana, kanywa chai. Kwa hiyo ni khiyar al-aib. Hapa amekhiari yule muuzaji mwenyewe kwa kasoro iliyopo katika nini, katika gari, na mnunuzi pia ameridhia kwamba kasoro hizo yeye anabeba hivyo hivyo, ima kwa kulipa kamili pesa zake au kuweka thamani kupunguzwa kidogo kutokana na ile aibu au kasoro inayopatikana katika hiyo bidhaa. Umeeleweka eh?
Tayib, warja fihi ma'rifatun dhalika ila ahli al-khabra min at-tujjari al-mu'tabirina fama ad. Tayib, na hili linarejea sasa kwa watu wenye khibra, wenye ujuzi miongoni mwa watu wafanya biashara wanaofahamika au wanaotegemewa. Kwa hiyo katika bidhaa zingine wewe unakuwa hujui mnunuzi, kwa hiyo unarejesha kwa watu ambao ni wataalamu. Basi ikibainika ikiwa biashara iko hivyo, bidhaa unataka kuinunua, umpeleka kwa mtu ambaye anafahamu, ikaonekana amecheki ile bidhaa yako lakini ina kasoro, sasa kazi ni kwako, ima uchukue na kasoro yake, au fa illa fala, au kiona usiache acha. Huu unajua karibu ni tatu. Ima ya kwanza wewe ukubali ile kasoro na uchukue kwa gharama ile ile. Njia ya pili, ama ukubali kasoro lakini kwa kupunguziwa kidogo kwa sababu ya ile kasoro yake iliyopo. Njia nyingine ni ile ambayo umebaini baada ya kuwa ushanunua, hapo wewe una khiari ya kurejesha ile bidhaa kwa yule ambaye amekuuzia. Wayathbutu hadha alkhiyaru lilmushtari fa in shaa amdha albay', akitaka mnunuzi anaweza akaendelea na biashara. Wa akhadha iwadhun alaib, na akachukua mbadala wa ile kasoro. Wa huwa alfarqu baina alqimatu as-sil'a as-sahiha wa qimatuha wa hiya muiba. Na hapa ni ile ambayo akichukua akalipa pesa kidogo, ile pesa ile thamani ile, yani badala ya pesa nzima, kwa maana kama ni milioni 10 hajatoa zote, akachukua milioni, akachukua akanunua milioni, akatoa milioni ngapi? 9. Hii inasema huwa alfarqu baina as-sila, na hii inakuwa ni tofauti kati ya ile bidhaa ambayo fi qimatiha almuayyana almuiba, inakuwa tofauti na bidhaa ambayo ina aibu na bidhaa ambayo isiyokuwa na aibu, bidhaa yenye kasoro na isiyokuwa na kasoro. Kwa maana ukitoa pesa kamili, maana yake umetoa kwa ile bidhaa ambayo haina kasoro. Ikipunguza kidogo, maana yake hii ni kima ambacho kinatokana na bidhaa kwa sababu ya nini? Ya kasoro yake. Wa inshaa radda sila, akitaka pia anaweza kurejesha hiyo bidhaa akairejesha, wala asiendelee nayo. Wastaradda thamanu, wasturidda thaman, na pia ile thamani au pesa aliyotoa itarudishwa, alladhi dafa'ahu ila albai, ambayo ameitoa kwa nani? Kwa muuzaji. Kwa hiyo atapewa pesa zake na bidhaa atarejesha. Na mwisho kabisa tunaangalia khiyaru at-tadlis, khiyari ya kuchanganya vitu, na hiyo ni khiyari ya aina ya nne. Wa huwa an yudallisa al-bai' ala al-mushtari ma yazidu bihi ath-thaman, nako ni kuchanganya au kudanganya, udanganyifu wa muuzaji kwa kitu ambacho kinafanya ile bidhaa iwe na thamani zaidi. Wa hadha alfi'lu muharram, na hili jambo ni haram kabisa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa kauli ya Mtume rehma na amani juu yake inayosema, man ghashana, atakayeghushi miongoni mwetu, falaisa minna, si katika sisi. Mithaluhu, mfano wake, ayakuna indahu sayyara, ni mtu kuwa na gari, fiha uyubun kathira, gari hiyo ina kasoro nyingi, fa fi dakhiliha, ndani yake, fayumadu ila idhhariha, anafaa kusudi kabisa kuidhihirisha gari ile, bilaunin jamil, kuipamba kwa rangi nzuri kabisa.
Peleka bodi.
Peka bodi inanyoshwa nyoshwa pale, inapigwa puti zile, pigwa kwenye chumba maalum, inapigwa rangi ya kupuliza kama vile mpya. Waj'al madhharuha alkhariji biraqan, anafanya yale mandhari yake, hali ya ile bidhaa au gari, mandhari yake ya nje ni nzuri, ni kumeremeta na kung'aa. Hatta yakhda, mpaka anamdanganya au anawahadaa almushtari, anamdanganya mnunuzi, biannaha, kwamba gari hiyo sil'atun salimatun, Iko salama, haina kasoro. Fashtariha, yule aliyoghurika ananunua ile gari. Fa fi hadha alhala, katika hali hii, yakunu lilmushtari alhaqu, kunakuwa kwa mnunuzi haki, fi raddi sil'a, ya kurejesha ile bidhaa, ala albai'i, kwa muuzaji, wastirjaa athaman, na kurejeshewa pesa au thamani aliyoitoa kwa ajili ya kununua bidhaa hiyo. Kwa hiyo hizo ni khiyar karibuni ngapi? Nne, na ziko nne. Ya kwanza ni khiyarul majlis, ni khiyari ya kikao pale wakati ambapo kunaendelea biashara, kuna khiyari ya mnunuzi kuacha kununua ile bidhaa au muuzaji kuakhirisha kufanya nini, kuuza. Na khiyari al-aib, khiyari ash-shart, khiyari ya sharti, na kuuzia bidhaa hii au nanunua bidhaa hii kwa sharti fulani. Bwana, nakaa nayo kwanza kwa muda wa siku 3, gundua hainifai na kurejeshea. Sheria inamruhusu arejeshe ile bidhaa na wewe umrejeshee pesa yake. Lakini ikipita siku 3 tu tayari ile jambo, kwa sababu amekubali siku 3, basi tayari ishakuwa ya kwake. Hapaswi kurejesha hiyo bidhaa wala hupaswi kumrejeshea ile thamani ya ile aliyoitoa ya bidhaa yako uliyomuuzia. Ya tatu al-ain, khiari ya kasoro. Bidhaa ina kasoro fulani, na wewe unakuwa na khiari, bana nakuuzia gari hili lakini na kasoro, rejeta yake inachemsha, kienda kilomita 5 tunabidi utie maji. Kwa hiyo sasa utaridhia nikuuzie? Basi ukiridhia, hiyo ni khiari yako. Kuna khiari pia ya kutokata kata mimi usiniuzie, au na khiari kusema bana, badala ya kuniuzia gari hii milioni 13 niuzie milioni 12, ili milioni 1 na mimi nikanunue rejeta mpya. Hiyo ni khiari kwenu ninyi, mkubaliana, anakuuzia badala ya kuuzia 15 milioni na kuuzia milioni, badala ya 13 milioni anakuuzia milioni 12, anakuuzia milioni 1 kufidia ule ubovu au aibu au kasoro iliyopo katika gari yake, ambayo kasoro hiyo tumesema ni nani, rejeta. Na ya mwisho ndiyo khiyar at-tadlis, bidhaa ambayo imefanyiwa ghushi, udanganyifu wa aina fulani. Kuna khiari kwa mtu ambaye amenunua kurejesha ile bidhaa na yeye arejeshewe nini? Rejeshewe pesa alizozitoa. Wallahu a'lam.
Kwa mfano mtu anauza mchele, kila akachanganya changanya, kumbe anapakia mchele
Hiyo ndio ile ile inaingia katika ghush, man ghashana falaysa minna. Na hapo ndo kuna mambo mengi Sheikh. Sasa siku hizi kuna tadlis kule katika mashine, inaanza tadlis kule kule. Mchele ukishatolewa tu kwenye mashine unapelekwa chap chap kwenye mafuta.
unachanganywa.
Kwenye mafuta pale, yani unakuwa unang'aa namna hii. Ukiona kwa mbali una mvuto hivi. Sema barabara huo. Mashine zinafanywa hizo. Na ukitaka ujue mchele ulio kwa mafuta wewe ushike. Au fanya fanya hivi. Utaona kibakia vumbi uje huko vizuri. Ila mara nyingi unaona hauna vumbi, utilie mashaka huo. Wewe ushapigwa ndugu yangu. Kwa hiyo nataka tu wewe unang'aa katika macho. Ndio ile tuliona ile gari ambayo ilizungumzwa pale. Kwa hiyo ni mchele huona thamani yake ni 1800, utauza 1000, 2000 na mia ngapi? Na 200. Tena shekhe ni wajanja wale. Anaweza akakuwekea mchele hapa akwambia huyu 1200, huyu 1000, huyu 2000. Inawezekana shekhe ule 2200 ule ni mbovu kuliko hata huo 2000. Lakini ameungarisha na mafuta, amepigwa mafuta vizuri ule. Ukitazama hivi, huyu bwana hapo sawa, nipe huo hapo, chote huo hapo. Sikwambii sasa wale ambao wanaweka chini au mbele yake. Pale mbele ameweka safi. Chota safari chini hapo, chota hivi anatia kwenye nani? Hiyo ni khiari ya nini? At-tadlis. Lakini kuna mambo ya uzani tia. Mizani, vipimo vya uzani, vya uzito na vile vya uzani. Uzani wake anauchezea chezea kidogo, anaiba tu kipunje fulani yani. Wewe una kilo moja unapewa kilo moja kasoro nukta kadhaa tu hivi. Unapunjwa punjwa kidogo kidogo, akapunja watu 10 20, najua anapata kilo zingine ngapi huko. Anapata faida zaidi. Yote hiyo ni at-tadlis. Na hayo mambo ni haramu na ni dhulma, unamdhulumu yule ambaye ni mnunuzi. Kwa hiyo kufanya hivyo una makosa makubwa mno. Na